Viongozi wa upinzani nchini wakiongozwa naye gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, aliyekuwa waziri Fred Matiang'i, Martha Karua wa chama cha PLP sawa na seneta wa Kisii Richard Onyonka walipeleka siasa za upinzani katika kaunti ya Nyamira ambapo walishutumu serikali ya Kenya Kwanza huku wakimpigia debe mgombeaji wa upinzani.
Naitwa nani? Haya, sasa ningependa kumalizia hivi. Jana kuna watu wa magazeti, wacha niongee Kiswahili. Mheshimiwa William Ruto, hawa viongozi tuko nao hapa, huyo ni Martha Karua, George Natembeya, Boni Khalwale, Fred Matiang'i, huyu ni Wamunyoro, huyu ni mimi na wale wote ambao tunakupinga. Usijaribu kutuua kwa sababu nchi itachomeka. Your Excellency President William Ruto, you have your way, but we will have our say.
Haya, sasa kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, kwa sababu ile maneno tuliona ilifanyikia George Natembeya, tunataka tukemee hiyo shetani kutoka kaunti ya Nyamira. Tunamwambia Mheshimiwa William Ruto, shetani afanya nini? Shetani afanya nini? Tunyamaze kwa sekunde 30 kwa heshima na maombi ya kipekee kwa Mheshimiwa Natembeya, na tumwombee kwamba ile kupigana na pigania wa Kenya, Mungu asimame na yeye. Haya, sekunde 30 kwa heshima ya George Natembeya. Tunyamaze na Mungu amlinde. Wewe Mheshimiwa William Ruto, tunakutuma nyumbani kwa sababu ya sera zako. Wewe ukisimama unadanganya wananchi ati SHA inafanya. Mimi kama seneta wa Nyamira nikiwa Ekerenyo, nataka niulize wananchi, SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya haifanyi? Ruto ni muongo si muongo? Alisimama kule bunge akasema eti amelinda kilimo, ati wakulima wa chai, ati amewapatia bonus ile hamjawahi ona. Hiyo ni kweli kweli? Hiyo ni kweli ya maongo? Bonus mlipata ngapi? Ngapi? Sio ni mtu akwenda nyumbani? Haya, sasa nikisema harambee tufunge na one time, nikiita Mheshimiwa Matiang'i, harambee! Harambee!
Rafiki ya ukweli ya Mheshimiwa Fred Matiang'i. Ninakuja hapa kwa hiyo heshima, kwa sababu Mheshimiwa Matiang'i alipotangaza kwamba anataka kuwa rais, and because we know each other for many years, tukapanga mkutano wa masaa 4, wanaume wawili, kwa room yenye tulifunga. Msiulize tulifanya nini, muulize tulisema nini. Matiang'i told me many things, but today I want to tell you, you turned me wakati ulisema kwamba unaomba kuwa rais, and because you have a dream kwamba in 2 years if president you would apply brutal government efficiency. Those were his words. Brutal government efficiency. What that means ni kwamba an efficient government does not tolerate corruption. Shida ya Kenya ni corruption. Vile mnaona our president saying anataka inji iende Singapore style na anazungumza vile atatumia pesa trilioni 5, hajui shida ya kwenda huko sio pesa. Shida ya kwenda huko ni kwamba mawaziri wake Duale, Murkomen, wote mnawajua ni waizi. Pesa ya kutupeleka huko wanakula. Even if you give them, they're going to share the money, we will not get there. Fred, I want to urge you, vile Wakisii wako na wewe, shikana na George Natembeya. Huko kwetu tuko na Mudavadi na Wetangula. Mimi Khalwale na George Natembeya, we have buried them. Now they have resorted shooting at us. Yesterday they almost killed me outside Wetangula's home. May God bless you. My wife Diana Moragwa amesema nimsalimie, ndio amenitengenezea chai asubuhi nikija huku. Asanteni sana.
Oyo makaya itotalibo. Mheshimiwa Dr. Mukhisa Kituyi ni rafiki yangu sana sana, wacha awasalimie pia, alafu nimuite Mheshimiwa Natembeya tumalize na Mheshimiwa Karua. Haya, Mheshimiwa Kituyi.
Abantu mule, mimi nitasema tu mawili. La kwanza ni kuhusu Ruto. Huu uchaguzi ni dry run. Dry run ni practice for the main race. Fursa ya kuonyesha Ruto kwamba hawezi kuiba kura, kuonyesha Ruto kwamba watu wetu si malaya, anaweza kununua na pesa ametoa kwa bonus ya chai, kuonyesha Ruto kwamba anajidai amesoma lakini mjinga. I have always challenged Ruto. I say he lies that he has a PhD that he earned. Why does he challenge by proof that somebody wrote the PhD for him? Na akisimama mbele ya Ruto anasema, opposite the position are fools. They don't know what they say. He is the one who doesn't know what he's reading. Hajui yenye anasoma. Hawezi kufikiria you can steal your way to first class, first nation status. Nirudi nyumbani. Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya, nyinyi kwa wakati huu ndio vinara viongozi wa Kavirondo. Hata sisi watu wa upinzani, wakati tunakubatana na wenzetu kutoka East of Rift, hatutakuwa na nguvu kama watu wetu hawako united behind us and we ourselves are united as leaders. Tafadhalini mkubaliane kwamba you now build a foundation of a Kavirondo axis for national opposition unity. La mwisho kabisa, kwa lugha yetu wanasema a dying cow does not hide its private parts. Ukiona Wetangula spika wa bunge anaenda kubomoa nyumba ya mbunge, wanatupa mawe na shooting kwa mkutano ya viongozi, it's a dying cow doesn't put its legs together. Tueleze tu mwisho kabisa kabisa kabisa, tafadhalini, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya, stones are only thrown at a tree that has fruits. They never throw stones at a eucalyptus tree. Wakiwafuatilia wanaona your time is now. Asanteni, na mwisho napenda kuwashukuru watu wa Nyamira, mlinipatia rafiki kipenzi changu Henry Dickens Nyataiga Onyanjo Obwocha, son of Paulina Mandele and the Second World War veteran Mzee Jeremiah Nyabuto Obwocha. Akaenda zake akaniachia rafiki mwingine Daktari Fred Matiang'i. Asanteni sana.
Haya, my brother George Natembeya ambaye ni rafiki yangu, tulifanya kazi na yeye. Mliona ile upumbavu ilikuwa inafanywa jana kati yake. Sasa wacha mheshimiwa Natembeya akuje asalimie, alafu azungumzie kidogo, tumuendorse huyu candidate wetu, tuendelee mbele. Nionyeshe mkono wale mnampenda George Natembeya. Haya.
Asante sana. Wapendwa, mjambo, muko wazima? Mimi leo niko na furaha sana kufika Nyamira kwa makaribisho ya Mheshimiwa Fred Matiang'i. Mheshimiwa huyu ni Mkenya mzuri. Yeye alikuwa mkubwa wangu kule Harambee House wakati alikuwa waziri ambaye alikuwa na coordinate cabinet committees zote. Mimi nilikuwa regional commissioner kule Rift Valley, na tukafanya kazi na yeye vizuri. Mimi nikang'atuka, uchaguzi pia ingine ikaharibika, yeye pia akakuja nyumbani, si ndio? Sasa sisi tumekutana tena, tuko pamoja.
Vile tunaongea saa hizi tunaunda timu ambayo inaitwa Kenya One kama Harambee Stars, ndio? Ambayo itakuwa na mastriker, itakuwa na midfielders, itakuwa na wingers, itakuwa na defenders, ndio? Lengo kubwa ni kumpeleka Ruto wapi? Kumpeleka Ruto wapi? Nikisema harambee, sema one time. Harambee! Harambee! Msiogope mvua, kwani nyinyi ni sabuni? Mnaogopa mvua, kwa nini mnakimbia? Sasa kule kwetu ukiongea mvua ikinyesha ni baraka. Sisi tumekuja kusapoti huyu mzee wetu ambaye anataka kuwa MCA, si ndio? Mnamjua jina? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu ndiye sisi tumeweka matumaini, jamii ya Nyamira, mutupatie huyu, si ndio? Maana huyu akianguka kura itamaanisha kwamba United Opposition imeanguka kura. Mutakubali tuanguke kura? Mutakubali tuanguke kura? Matumaini yetu hapa kama United Opposition iko na Jeremiah Ongaro. Jeremia nani?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.